Naam, shukran sana Mashirima, kwa kweli umeweza kuzungumza swala moja muhimu la wananchi na kuweza kujua vipi wanaweza kutofautisha, lakini hapa niko na meneja ambaye ndiye ameweza kupewa jukumu hilo la kuweza kutoa elimu na kuweza kuhamasisha wananchi wanapokuwa wanakwenda madukani kuweza kujua ni bidhaa gani ambayo ni halali ama ndio sahihi ama imeweza kuidhinishwa kisheria na ni bidhaa gani ambayo ipo sokoni lakini kinyume kisheria. Agnes Kiran, karibu sana katika SemaNaCitizen, lakini tuko barabarani, sio studioni wala. Labda tu kwa kifupi zaidi, majukumu yako ni yapi katika vita dhidi ya bidhaa ambazo ni bandia?
Asante sana Bwana Rashid, ni furaha yangu kuwa hapa SemaNaCitizen barabarani, na nikikujibu swala lako ya kwamba ni vile mimi nikiwa hapa nafanya kazi na Anti-Counterfeit Agency, na jukumu la Anti-Counterfeit Agency sana sana ni kupigana na zile bidhaa gushi katika nchi yetu, na unapata ya kwamba bidhaa gushi ni aina tofauti, ni ziko bidhaa tofauti tofauti, na shirika la Anti-Counterfeit Agency ni shirika la serikali ambalo limepewa hilo jukumu, na tunapigana na bidhaa gushi kwa mambo ya ile tunaita enforcement, na pia tukielimisha wananchi ndio pia wasiweze kudanganywa kwa kutumia hizi bidhaa gushi. Pia tunafanya utafiti ndio tunaweza kupata information, tunajua ni wapi tunaweza pata hizo bidhaa gushi, tunajua ile intelligence inatokana na wananchi, na kwa hivyo Anti-Counterfeit Agency tuko na jukumu kubwa.
Naam, najishirika nayo. Baada ya sheria kuweza kubuniwa mwaka 2008, watu walikuwa wana imani kwamba ndio utakuwa ndio mwisho wa bidhaa hizi bandia na bidhaa gushi na kadhalika. Hadi kufikia sasa inaonekana kwamba kumekuwa na ugumu kuweza kufaulu katika vita hivi. Nini kinachangia kutofaulu kwa kuweza kupiga vita kabisa bidhaa gushi sokoni?
Rashid, ya kwamba sheria tuko na nyingi na zingine zilipitishwa hata hapo kabla ya Anti-Counterfeit Act kuwa hapo 2008, na bado tunaendelea kuhimizia kuziweka manani. Kwa hivyo Anti-Counterfeit Act ni ukweli ilipitishwa hapo 2008, na tumefanya mambo mingi ndio tuweze kupambana na hizi bidhaa gushi. Kama nilivyosema, tumefanya enforcement mahali tofauti tofauti, iwe ni hapa jijini Nairobi na kwingineko katika nchi. Tunaendelea kupambana pia na zile changamoto ambazo zinakuja. Nikiongea juu ya changamoto vile umeuliza, changamoto inaweza toka na upande wa wenye kutumia, sababu pahala ambapo business inapata demand, unapata supplier hata kama serikali anamfuata, anajaribu lolote lile ndio aweze kufikisha zile bidhaa kwa wale consumers. Na kwa hivyo ya kuwa demand iko, naona inakuwa changamoto moja, na ndio sababu tumechukua jukumu ndio tuweze kuelimisha hata wananchi, ndio wakiletewa hizo bidhaa gushi wanajua inaweza kuwa ni bidhaa inawaletea maradha kwa afya, inaweza kuwa ni mambo ya safety. Kwa hivyo hiyo changamoto ya demand tunaielekeza namna hivyo. Na nikiongea pia tuko na mipaka. Katika mipaka tumeona ya kwamba tuweke enforcement zaidi. Kwa hivyo umeona tumeendelea kufanya hata ile tunaita 100% verification, ndio tunaweza kupata bidhaa zile gushi zinaingia zinashikiwa hapo badala ya zile bidhaa kufika katika soko letu. Kwa hivyo changamoto ziko, lakini tunapambana nazo.
Nasikabiliana. Nilipokuja mapema nimeweza kuzungumza na wafanyabiashara ambao wamejituma kuweza kutengeza nafasi za kazi. Wanatengeza nafasi za kazi maana wamefungua biashara na wameweza kuajiri watu wengine. Mnashirikiana nao vipi? Maanake kiwao wanafanya biashara ambazo ziko sawa, sio wengi ambao wameweza kuhusika na biashara hizo za kuuza bidhaa gushi. Mnashirikiana nao vipi kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao wakiwa wamelindwa na sheria ambazo nyinyi mnazizungumzia?
Kwanza ningetaka Rashid kusema ya kwamba serikali iko ndio isaidie mwananchi, awe ni mwanabiashara, awe ni consumer, serikali iko ndio iweze kusaidia hawa wote. Na sana sana nikienda upande wa biashara, Serikali pia ingetaka kuhimizia ndio wenye biashara waweze kufanya biashara mzuri, na we appreciate that hawa wenye biashara pia wana create, wanatengeneza makazi kwa vijana wetu, na kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba hakuna vile serikali ingetaka ku frustrate wale wanaleta maendeleo katika nchi. Kwa hivyo ndio tuweze kushirikiana na kufanya kuona ya kwamba biashara ile halali ndio inafanyika. Tumeanza kufikia hawa wanaosimamia the associations ya hawa wafanyibiashara, ndio tukiwafikia wanatuwezesha pia kuongea na members wao, kwa sababu kusema ukweli si kila mfanyibiashara anafanya hii biashara ya bidhaa gushi ama mambo zingine za illicit trade. Kuna wale wachache ambao ndio wanawaharibia. Kwa hivyo tunashirikiana na wao na tunawafikia, ndio wanaweza pia kutupatia information, na ndio wakitupatia information tunapambana na wale ambao wanafanya hii biashara ya illicit, ndio tu nao pia wenye wafanyibiashara halali waweze kupata ile tunaita ease of doing business, sababu ambapo wako na ile competition ya wale wanaleta bidhaa gushi, hakuna wakati watakuwa on a level playing ground in the business market. Na kwa hivyo tunajaribu sana ndio tuwaelimishe na wajue serikali liko kuwasaidia, si
Kuwakandamiza. Na kuna shirika ambalo linajihusisha na masuala ya ukadiriaji wa ubora wa bidhaa nchini Kenya, ambapo atakana kwamba bidhaa nyingi zinapokuwa zinakwenda sokoni zina ile nembo ya KEBS kuonyesha kwamba hii imeweza kuidhinishwa na imeweza kupasishwa kwa meza kuingia dukani.
kuangamiza.
Je, wale nao mnashirikiana nao vipi? Manake wale wakiwa imara, biashara zitakuwa imara. Je, mmejaribu kuwa na vikao na kuweza kuangalia mtaongezaje nguvu pamoja kufaulu katika vita hivi vya bidhaa ghushi?
Asante sana Rashid. Niseme ya kwamba kwa wakati huu kuna ile tunaita multi agency, na hiyo multi agency iko na branch mbili. Kuna ile ambayo ilitangazwa na His Excellency our President, ile ambayo inapambana kabisa ile enforcement. Hawa ni wale wanaenda wakishika vitu, wakipata wale hawafuati sheria wanawashika na wanawapeleka mpaka mahakamani. Na pia kuna lile multi agency ambayo sasa ni ya kuelimisha. Na hiyo multi agency ya kuelimisha tunaiita multi agency anti-illicit trade outreach. Hii imewekwa katika pale State Department for Trade, pale Ministry of Industry, Trade and Cooperatives. Ndio tunaweza kushirikiana na hiyo idara umesema, na tunashirikiana tukiwa wengi. Nikitaja tu wachache wale tunashirikiana. Sasa kuna hiyo Anti-Counterfeit Agency, kuna Kenya Bureau of Standards, kuna Kenya Revenue Authority, kuna Pharmacy and Poisons Board, kuna ile Pest Control and Products Board. Kwa hivyo tumeshikana tukiwa shirika nyingi za serikali ndio tuweze kuwapatia wananchi information ambayo imetengenezwa, ina ile tunasema a full information, wholesome information.
Naam. Ambayo ameweza kufaulu. Na kuna Mkenya ambaye anatizama hivi sasa, anapotizama sema, anasisitiza, anajiuliza kweli unaweza kumwambia Rashidi asiuze labda kalamu ambayo wenyewe wanasema huku wanatumia neno bonoko, wengine wanasema ni fake na vitu kama hivyo, ama TV ni bonoko, ni fake na vitu kama hivyo. Lakini atakuuliza swali moja, imepitia wapi kwanza? Kumaanisha kwamba hata kule juu kuna mtu ameweza kulala kazini, kwa sababu kama zinapita ipiti moja, zinapita TV nyingi zaidi. Je, mmejaribu kuweza kuangalia kufunga mfereji ama mnatafuta wale wanaouza maji pia, ile hali kuna mfereji umefunguliwa mahali?
Nimekuelewa hapo Rashid, na nimeshika hiyo jina mpya ya Bonoko. Ikiwa ni ile bidhaa gushi, ndio sasa hiyo umeniambia hapa mtaani ndio hiyo Bonoko.
Aha. Naam.
Tuseme ya kwamba ile nimetaja hapo mbeleni ya kwamba serikali imeweka maanani kabisa kusisitiza ile enforcement ambayo iko pale katika the entry points za nchi yetu ya Kenya. Na unapata hiyo multi agency nimesema sasa hivi wameshikana wote wakiwa pale mipakani, unapata wanafanya kazi in teams, ndio wanaweza kama ni hiyo mambo ya substandard, kama ni mambo ya counterfeits, wote wanashirikiana, ndio wakiangalia zile bidhaa zinaingia wanaziangalia zikiwa zote pamoja. Tuseme ya kwamba mdanganyaji hawezi kosa mahala la kuficha kitu, na kwa hivyo pia hapo tunajaribu lolote vile Ndio wale wanaficha kwa zile njia wanaficha, sababu ni kusema ukweli ni kuficha.
Hawezi kosa mbinu nyingine. Naam.
Tutaweza pia kujua ni nini wanatumia, wanazipitisha namna gani, na tuseme ile upelelezi ambayo inafanyika inatupeleka hapo, na tuko na hakika ya kwamba hata hawa wanaziingisha tutaweza kuwashika. Umeuliza kama ya kwamba tunafunga mfereji ama tunangojea maji pale. Tunafanya yote, sababu kama maji imepita kidogo lazima tutaitegea pale mahali ambapo inatokea.
Nafanya yote. Tuweza kuitegeweza kuangalia. Na baada mmezikamata hizi bidhaa, manake naona wakati mwingine mnafanya misako mnazipata hizi bidhaa, zinakwenda wapi na zinafanywa nini?
Hizo bidhaa ambapo tumefanya msako tumezishika, unapata ya kwamba kuna wale ambao wenye biashara watakuja wanasema hiyo haikuwa na hatia. Kwa hivyo inabidi kuna ile process ambayo tunaipea siku fulani, zile ziko katika the various acts, na wakati mwingi tunaenda pia mpaka mahakamani, ndio tunaweza kupata ile kutoka mahakamani ya kwamba hizo bidhaa kusema kweli huyo mtu ako na hatia, na ambapo tunapata hiyo judgment, hizi bidhaa tunafanya ile tunasema destruction, na kuna njia nyingi za destruction, lakini ile sana sana tunafanya ni kuchoma. Na nikisema upande wa Anti-Counterfeit Agency, hivi juzi tu na tuseme kama mwezi wa June tulikuwa pale Athi River na tukachoma bidhaa mingi, bidhaa ambazo zilikuwa ziko tofauti tofauti. Kulikuwa na manguo pale, kulikuwa na vitu vya kula, kulikuwa na mafuta ya kujipaka, simu zilikuwa nyingi, na tukazichoma. Na hii kuchoma hatuchomi tu ati kama tumejificha, huwa tunawaita pia ninyi Citizen na wengineko, ndio wananchi wanajua ya kwamba hizo bidhaa kusema kweli hazirudi katika soko na hazifaidishi mtu yeyote.
Watu waone,
Kwa hivyo tunazichoma.
mtoto wa kawaida
Kama bidhaa tumesema ni mbaya, hatuwezi tena sema zirudi katika kwa soko ni.
ziweze kurudi sokoni. Na mnajua kuna mengi yanaendelea studio, na kuweza kumalizia tu kwa dakika moja ni kwamba kwa Mkenya ambaye anatizama, anapokuwa anakwenda kununua bidhaa azingatie nini katika bidhaa ndio ajue kwamba hichi ninachonunua si fake.
Niseme ya kwamba kwa wakati huu kuna kijikaratasi kidogo ambacho nimepeana na kuna zingine zinakuja.
Aha.
Ningewaomba ya kwamba muweze kusoma hiyo, ndio mtaweza kupata zile njia tofauti tofauti za ile tunaita illicit trade.
Aha.
Hapo mtapata mambo ya counterfeit, mtapata mambo ya standards, mtapata mambo ya KRA, mtapata zote ziko hapo. Na ambapo mmenunua kitu ambayo hauko na hakika, unaweza kupataje usaidizi. Nikiongea mambo ya counterfeits, ile sana sana tunahimizia wananchi ni ya kwamba kuna ile bidhaa unanunua ukijua nataka kununua bidhaa fulani, alafu ukipata kwa duka unapata spelling mistake. Sana sana hiyo unapata mwananchi anajijazia, nikitumia ile lugha ya mtaani, anajijazia, anasema labda kampuni imebadilisha.
Labda.
Lakini ukiona hilo ni swala la kujiuliza. Unapata bidhaa zingine ukinunua, ukiangalia huwezi jua ni nani ametengeneza. Inatakikana ya kwamba kila product ambayo iko katika sokoni lazima iwe imeonyesha brand name, imeonyesha mahali imetengenezewa, na sana sana hata inapeana mpaka ukitaka kupiga simu unaweza kupiga wapi. Kwa hivyo hizo ni tips tu kidogo, lakini kuna mambo mingi. Unapata vitu zingine unanunua, inatakiwa iwe na ile tunaita warranty. Ukinunua pale muuzaji anakuambia hiyo haina. Ni vizuri kujiuliza mbona haina, na ni haki yako kulingana na ile kitu unanunua. Kama inatakiwa kuwa na warranty, hakikisha umepata hiyo.
Na mimi nitasema asante sana Agnes Karingu kwa muda wako. Najua kuna mengi tuweza kuzungumza, lakini kwa leo umeweza kutuelimisha kwa kifupi, na kuna mengi ambayo atakuwa anafuatiliwa studioni. Nafikiri ameweza kutuachia vijikaratasi ambao tutaweza kuachia wananchi na wafanyabiashara hapa ili waweze kujua majukumu yao na mchango ambao walionao na mchango kwa taifa endapo watakuwa wanauza bidhaa ambazo sio ghushi. Asante sana kwa kuwa SemaNaCitizen hapa barabarani. Kwa kweli Mashirima Kapombe, kuna mengi tutaweza kuyazungumzia. Tumekuwa na Agnes Karingu ameweza kutueleza. Tafuta pumzi, tukirudi itakuwa ni zamu ya wananchi kuweza kutoa maoni yao na wafanyabiashara hapa Luthuli kuhusiana na hoja ambayo ni ya muhimu sana hususan kija katika masuala ya ujenzi wa taifa.